Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa walimwengu wasiwe na wasiwasi juu ya kutokea kwa vita vya tatu vya dunia, akitangaza kwamba dunia haitakabiliwa tena na uwezekano wa mzozo wa Ukraine kuzidi kuwa vita vya tatu vya dunia. Trump amekuwa akisema mara kwa mara kwamba mvutano wa kimataifa ulifikia kilele wakati uhusiano kati ya Moscow na Washington ulipofikiwa kiwango cha chini kabisa wakati wa uongozi wa rais wa zamani Joe Biden. Pia amemshutumu mtangulizi wake kwa kuchochea mzozo wa Ukraine kwa kuunga mkono matarajio ya NATO ya Kiev licha ya wasiwasi halali ya Moscow. Katika podcast na mtangazaji wa redio Mark Levin iliyochapishwa siku ya Jumatano, Trump alisema kwamba alipoingia madarakani mapema mwaka huu, mzozo wa Ukraine ulikuwa ukiendelea na ulikuwa ukielekea katika vita vya tatu vya dunia. Walakini alisema kuwa sasa hakutakuwa na hali hiyo tena. Hiyo ndiyo sehemu nzuri, hutahitaji kuwa na wasiwasi kuhusu hilo, Trump alisema, alikikiri kwamba inabakia kuonekana jinsi mzozo huo utakavyosuluhishwa. Tangu arudi ofisini, Trump amechukua mtazamo tofauti kabisa kuelekea Urusi ikilinganishwa na Biden. Amefungua tena njia za juu za kidiplomasia na Moscow na kuwasiliana moja kwa moja na rais wa Urusi Vladimir Putin. Wiki iliyopita Trump alimkaribisha Putin huko Alaska kwa mazungumzo ya ana kwa ana kati ya viongozi wa Marekani na Urusi tangu kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine Februari mwaka 2022. Mnamo Jumatatu, Vladimir Zelensky wa Ukraine akiambatana na viongozi kadhaa wa Ulaya waliwasili Washington kwa mazungumzo na Trump. Yote hayo ni katika kile Trump anachoamini ni katika kumaliza vita huko nchini Ukraine. Trump alielezea mazungumzo yake na Putin kuwa yalikuwa ni yenye tija sana na akasema mikutano hiyo imefanyika na inafanya suluhu kuwa ya kweli zaidi. Katibu wa habari wa ikulu ya White House Karoline Leavitt aliwaambia waandishi wa habari kwamba sasa kuna mwangaza mwishoni mwa handaki na fursa ya amani ya kudumu. Maafisa wa Marekani wamesisitiza kuwa mchakato huo utachukua muda, lakini wamesisitiza kuwa maendeleo yamepatikana. Urusi imekuwa ikiuelezea mzozo wa Ukraine kama vita vya wakala vilivyoanzishwa na nchi za Magharibi. Moscow imeshutumu NATO kwa kutaka kuzidisha makabiliano hayo na imeonya kwamba kutumwa kwa wanajeshi wa Magharibi nchini Ukraine kunaweza kuhatarisha kuzusha vita vya dunia. Wakati huo huo, maafisa wa Urusi pamoja na Rais Putin wamekaribisha mara kwa mara hamu ya dhati ya Trump ya kufikia amani. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kile ambacho rais wa Marekani Bwana Donald Trump anawaeleza walimwengu kwamba msiwe na wasiwasi juu ya kutokea kwa vita vya tatu vya dunia, kwani ni vita vya Ukraine ambavyo vilikuwa vikitengeneza mazingira ya kutokea kwa vita vya tatu vya dunia. Lakini anasema kwamba tayari ameshafanya marekebisho na anaelekea katika mwanga wa kumalizika kwa vita hivyo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.